Vipi mtazamaji wa WinWin Online TV, karibu sana katika kipindi cha Stori za Mtaa, tukiweza kufahamishana mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunakuletea mada tofauti tofauti hapa ndani. Kumbuka tu jina langu ni Sada Mzinga, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye leo tutapata fursa ya kuzungumza kuhusiana na ongezeko kubwa la watoto wa mitaani. Je, unasababishwa na wazazi au watoto wenyewe ndio wanasababisha ongezeko kubwa la watoto wa mtaani linaongezeka? Endelea tu kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook pamoja na Instagram kwa jina la WinWin Online TV. Utapata kusikia watu mbalimbali hasa wakilizungumzia swala hili la ongezeko la watoto wa mitaani. Je, swala hili la ongezeko la watoto wa mitaani wanasababisha watoto wenyewe au wazazi ndio wanachangia kupelekea hadi ongezeko la watoto wa mitaani linakuwa kubwa? Kama ambavyo nimekujuza, jina langu ni Sada Mzinga, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu. E bana, habari ya kwako?
Njema kabisa.
Habari za huko utokako?
Mungu anasaidia, sijui wewe.
Ndio. Mtazamaji angeweza kufahamu kwa majina yako ni nani, lakini leo tuko hapa ndani.
Kwa majina naitwa Ima Pesa Mbili, naomba tuungane tuwe pamoja katika kipindi chetu cha Stori za Mitaa.
Haya, mtazamaji, huyu mwenzangu ni Ima Pesa Mbili ambaye tuko naye hapa ndani kwa ajili ya kukufahamisha mengi mazuri ambayo tunayo kwa siku ya leo. Kama ambavyo nimekuambia kwamba mada husika kwa siku ya leo ambayo tunazungumza na ambayo tumekuja nayo hapa kwa ajili ya kuweza kufahamishana kuhusiana na ongezeko la watoto wa mitaani. Je, kipi kinapelekea hadi ongezeko kubwa la watoto wa mitaani linakuwa linashika kasi? Tutajadiliana hapa na mwenzangu tuweze kufahamishana kipi kinachosababisha. Ima, tukianzia hapa hapa, ni kitu gani ambacho kinapelekea ongezeko la watoto wa mitaani linakuwa kubwa?
Kwanza tunatakiwa tujue nini maana ya mtoto wa mtaani.
Ndio.
Kwamba tunapozungumzia mtoto wa mtaani tuna maana kwamba ni yule mtoto ambaye amekosa makazi maalum, hana sehemu maalum ambayo anaweza akaishi.
Sawa sawa.
Yawezekana na wazazi au hana wazazi, lakini ameamua kutoka katika mazingira yake halisi, anaishi katika mazingira ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba ni vitu gani vinasababisha ongezeko kubwa la watoto wa mitaani, mi naweza nikasema kwamba kitu cha kwanza ni malezi yamepungua.
Ndio.
Malezi ya baba na mama kidogo yamekuwa sio sawa na mwanzo kama ambavyo wazazi wetu walikuwa wanaishi. Sasa hivi malezi yamekuwa ni kitu ambacho sio cha kutilia maanani sana, ndio maana unakuta inafika hatua mtoto ambaye amezaliwa katika ile familia ameshindwa kuendana na misingi ambayo wazazi wake wameweka. Mwisho wa siku unakuta pengine yeye mwenyewe anaamua kukimbia yale makazi yake, anaenda kuungana na makundi mengine mtaani.
Lakini tukisalia hapo hapo kwanza, umesema pengine mtoto anaweza akawa hajaendana na yale ambayo wanahitaji wazazi wake, inapelekea hadi yeye mtoto sasa kuondoka kwenda kujiunga katika mazingira ya mtaani.
Mm. Mm.
Pengine wazazi wanataka kumweka mtoto katika hali ya usawa. Wanahitaji mtoto wao aweze kwenda shule, mtoto wao aweze kuwa katika maadili ambayo wao wazazi wameweza kukulia enzi zao za udogo za makuzi yao. Sasa pengine mtoto hahitaji kwenda vile kama ambavyo wazazi wanataka.
Ndio.
Hauoni kwamba hapa ndo kunakuwa kuna mtofauti mkubwa kati ya wazazi na mtoto?
Mimi ni kitu ambacho naweza nikazungumza ni kwamba yaani mzazi hawezi akawa ni mdogo kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto anapokuwa amezaliwa, misingi yote anajengewa na mzazi wake.
Sawa sawa.
Haiwezekani mtoto azaliwe aje kuanza kumpangia mzazi wake kwamba sisi baba, mama, naomba sisi tupite katika misingi hii. Ila wazazi ndio viongozi wanaowaonyesha watoto wapite katika misingi hii. Shida inakuja kwamba wanapokuja kutofautiana, sio kwamba ni mtoto ndo amesababisha. Je, misingi ya yule mtoto toka anazaliwa mpaka pale alipo amepitia katika misingi ipi?
Lakini tuangalie hapa kwamba pengine labda ni shida za wazazi ambazo ndio zinapelekea hadi mtoto kuweza kuondoka, pengine kwenda kujiunga na makundi mbalimbali huko mtaani. Wazazi hawana kipato ambacho kinaweza kikawaletea hali ya pale nyumbani ikawa nzuri, au pengine wazazi uchumi umekuwa sio mzuri, pengine sasa inafikia hatua wanamuagiza yule mtoto kwamba hebu nenda huko mtaani kaombe shilingi moja mbili utuletee hapa tuweze kupata hela ya kununua chakula. Hiki nacho hakiwezi kapelekea ongezeko la watoto wa mitaani wakawa hata ombaomba huko mtaani?
Nafikiri tumezungumza sababu moja, lakini pia hiyo ambayo umezungumza inaweza ikawa ni sababu nyingine, kwamba wazazi wamekosa mahitaji ya msingi kwa yule mtoto, lakini hata wao wenyewe namna ya kuweza kujimudu wao wenyewe katika ile misingi mitatu ya binadamu, kwamba apate chakula, mavazi na malazi, unakuta ni shida kwa mzazi. Kwa kama hivi vitu tayari vishakuwa ni changamoto kwa mzazi, inaenda moja kwa moja hadi kwa nani? Kwa mtoto. Sasa ikishaenda moja kwa moja kwa mtoto, unakuta wazazi wengine wanamtumia mtoto wao ni kama mtaji wa kwenda mtaani kuanza kuombaomba. Ndio maana unakuta wengine wapo mastendi, wengine wapo kwenye masoko, wanakuwa wanaombaomba.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku unakuta pengine anarudi jioni, anapeleka kile kitu ambacho amekiomba mtaani, anakipeleka nyumbani. Kwa hiyo tusije tukachukulia kwamba ni wazazi wote ndo wameshindwa kuwalea watoto wao katika hiyo misingi, lakini pia janga la umaskini umekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Lakini pia kuna watu ambao hawajiwezi, kwa mfano watu kama vilema, akina nani, lakini pia wana familia. Kwa hiyo mtoto hawezi akakaa nyumbani kwamba baba yangu hana uwezo wa kunitafutia chakula na yeye mwenyewe akae nyumbani anamsubiria nani? Baba yake amletee chakula ambaye tayari ana changamoto katika mwili wake.
Sasa Ima Pesa Mbili, tunalizungumza hili swala lakini tunaona kwamba ni swala pana na ni swala ambalo linaweza tukaleta mambo yakawa vizuri endapo tukapunguza lile ongezeko kubwa la watoto ambao wanaishi kule mtaani.
Mm. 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 Mm.
Tukiangalia kwamba hivi haiwezi kapelekea sasa kati ya baba na mama wakawa wana ugomvi pale nyumbani, hiki nacho kinaweza kikapelekea ongezeko kubwa la watoto wa mitaani.
Kutokuelewana kwa wazazi, baba na mama, pia inaweza ikawa ni chanzo mojawapo, lakini mpaka inakuja kuwa ni chanzo ni kwamba katika ile misingi ambayo baba na mama walikuwa wanaishi, ina maana baba ameondoka, amemwacha mama katika mazingira gani? Kama amemwacha mama katika mazingira ambayo mama anaweza akaendesha familia, akamudu mahitaji yote ya familia, kwamba watoto wanaenda shule, wanasoma, wanapata chakula ambacho kwa mahitaji ya binadamu kinaweza kikakizi katika kutimiza afya yao, watoto wanaweza wakakaa nyumbani. Lakini shida inakuja kwamba baba na mama walikuwa wanakaa sehemu moja, lakini imetokea changamoto ya kutokuelewana.
Ndio.
Wamekaa katika meza ya kusuluhisha, lakini imekuwa ni changamoto. Baba anaamua kuondoka, lakini pale nyumbani ameacha mazingira ambayo ni magumu sana, kiasi kwamba yule mama kuweza kubeba ule mzigo wa watoto wote kwamba aweze kuwahudumia, waweze kupata mahitaji yote, inakuwa ni changamoto. Mwisho wa siku inakuta kwamba wale watoto kwa wao wenyewe, kwa kuangalia yale mazingira pale nyumbani kwao, wanaamua kufanyaje? Wanaamua kuondoka, wanaenda mtaani. Kwa hiyo hii migogoro ndani ya familia kati ya baba na mama, lakini pia tunaona ni asilimia chache sana kwamba mama ameamua kuondoka akamwacha nani? Akamwacha baba na watoto, kwa sababu si wenyewe tunaona kwamba watoto wengi, hata wewe mwenyewe tukikuuliza kwamba kati ya baba na mama unampenda nani, kuna sehemu ambayo utakimbilia ambayo ni kubwa kwa watu wote.
Baba pale. Ndio. Ni kubwa, ndio. Haya, mtazamaji wa WinWin Online TV, bado tunaendelea kwa kufahamishana hiki ambacho tunakizungumza hapa, lakini kumbuka tu mada tulionayo kwa siku ya leo ni ongezeko kubwa la watoto wa mitaani. Je, kipi kinapelekea hadi ongezeko kubwa la watoto wa mitaani linazidi kushika kasi? Pengine baba au mama ndio wanaochangia ongezeko la watoto wanaoishi mtaani linaongezeka au la. Lakini pia tukapata fursa, mtazamaji, ya kuzungumza na mwadhiri kutoka pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye yeye pia alilizungumzia swala hili kupelekea hiki ambacho kinasababisha ongezeko la watoto wa mitaani linakuwa kubwa. Hebu tumsikilize, alafu tarudi kwa ajili ya kuendelea na mada hii.
Lakini hawa ambao wako na baba peke yao wanakuwa na changamoto tu pale ambapo baba atakuwa busy sana kwenye hela kuliko kwenye malezi ya watoto. Kwa hivyo nadhani wazazi wote wanachangia, ila kila mtu anakuwa na sehemu yake. Japo baba akisimama vizuri, familia haiwezi kuyumba, na mama akishindwa kuweka mapenzi yaliyopitiliza kwa watoto, basi watoto watakuwa vizuri. Mimi nadhani baba kama kichwa cha familia, hata Biblia imemwandika, yeye anakuwa na wajibu mkubwa sana kwenye malezi ya mtoto. Baba ukishindwa kuangalia vizuri malezi ya watoto, unaharibu watoto. Wamama wengi ndio wanaishi na watoto kila siku, ila nao wanakuwa na huruma sana. Unaweza ukaangalia familia ambazo tunasema ni single mother child, single mother family, yani mama peke yake ndo yupo, ama single father family, yani baba peke yake ndo yupo. Unakuja kugundua kitu kimoja, watoto ambao wanakuwa wako chini ya mama peke yao wanakuwa na uhuru mkubwa sana.
Mtazamaji, natumaini pia umemsikiliza Bwana Shabani Kazale ambaye ameweza kulizungumzia vizuri swala hili la ongezeko la watoto wa mitaani. Umeweza kumsikia akilizungumzia swala hili, lakini umesikia kitu alichokisema ni kwamba pengine wazazi wakiwa hawana ushirikiano ndio kinapelekea hasa swala hili la ongezeko la watoto wa mitaani linakuwa kubwa.
Kama ni ambavyo nimesha kwisha kuzungumza kwamba mpaka mtoto amepatikana, maanake ulikuwa muunganiko kati ya baba na mama, ndio maana tunakuja kufanyaje kupata mtoto.
Na mama.
Kwa hiyo chanzo kikuu katika familia tunamwangalia baba na mama ambao ndo shina, yale matawi ni watoto. Kwa hiyo kama shina litashindwa kuwa na mizizi ambayo ni imara ya kuweza kushikilia yale matawi, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hata kwenye familia kama kutakuwa migogoro, malezi yamekuwa sio mazuri. Kwa hiyo tutegemee pia watoto katika ile familia hawezi wakakubaliana, walio wengi kuishi katika yale mazingira ambayo ni changamoto kwao.
Haya mtazamaji, lakini pia hatukuishia hapo, tukasema bora tuwatafute na wengine tuweze kusikia mchango wao kuhusiana na hiki ambacho tumekileta leo kwa ajili ya kufahamishana. Tukapiga hatua moja kwa moja mpaka kufika chuo cha Mtakatifu Agustino Sauti hapa hapa jijini Mwanza, tukapata kuzungumza na mwanadada ambaye pia na yeye aliweza kutaja na kuzungumzia hili swala la ongezeko la watoto wa mitaani. Hebu tumsikilize, alafu tutarudi kwa ajili ya kuendelea na kuhitimisha hichi ambacho tumekileta leo hapa.
Watoto wa mitaani kwa upande wangu naona kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha waendelee kuongezeka mitaani. Kwanza ni hali ya umaskini ambapo familia au walezi wao wanashindwa kuwapa mahitaji yao binafsi kama vile kuwapeleka shule, kuwapa chakula na maradhi. Wanahitajika waende mtaani kwa ajili ya kuombaomba kwa watu wengine ambao wao wanahisi wataweza kupewa msaada kutoka kwa hao watu. Pili ni kutelekezwa. Unakuta mtoto katelekezwa na baba yake, mama yake au hata mlezi wake. Aidha mtoto anaweza kawa amefiwa, ndugu hawamjali au hata hivyo mzazi mwenyewe wa kumzaa kamtelekeza mtoto wake, labda kaondoka. Kama mfano kama hapa ni Mwanza, yeye kaenda labda Dar es Salaam, mtoto kamwacha hapa. Kwa mtoto yule anakuwa kwa sababu ni mdogo, hawezi akajishughulisha na chochote, inabidi kazi yake rahisi yeye ambao anahisi ambao anaweza akapata kile anachokitaka, kwa mfano kama chakula, ni kuomba kwa mtu mwingine ambaye anahisi anaweza kumsaidia. Lakini pia ni kukosekana kwa uzazi wa mpango, ambako familia inawezekana familia inakuwa ambapo yani baba na mama wanakuwa wanazaa tu watoto bila mpango maalum. Yani familia inakuwa haiwezi kukidhi mahitaji ya watoto, kwamba sisi familia uwezo wetu ni hapa, ambapo huu uwezo wetu tunaweza tukazaa watoto watatu na tukawamudu vizuri. Unakuta familia ina hali mbaya, lakini bado na watoto zaidi hata ya 7. Hivyo inawafanya wale watoto kwenda mtaani kuzagaazagaa.
Haya, mtazamaji, huyo ni dada Aileen ambaye umeweza kumsikiliza. Yeye ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino hapa jijini Mwanza, ambaye kikifahamika kama chuo cha Sauti. Umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza, lakini yeye amezungumzia mambo mbalimbali ambayo umeweza kuyasikia hapo. Umemsikia yeye alivyoweza kuzungumza, huyu mwanadada pia amegusa vitu vingi sana sana sana. Umevisikia?
Nafikiri naye anazidi kugusa mle mle kwamba familia bado anarudi katika nguzo ya familia, kwamba familia ndo msingi ambao tunakuja kupata hata jamii ambayo tunaweza tukaielezea kwamba hii jamii imestaarabika, ni kwa sababu wamelea watoto katika misingi ambayo kila mmoja anaona kwamba huyu mtoto ni faida kwa ajili ya jamii na taifa kwa ujumla.
Ya familia. Sawa sawa.
Kwa hiyo misingi yote ambayo inasababisha mtoto kutoka katika maeneo yake ambayo anaweza kaishi, kwa mfano sehemu ambayo amezaliwa, kuna baba na mama, kuna mahitaji yote, hatuwezi tukategemea kwamba mtoto anaweza kutoka katika yale mazingira.
Haya, mtazamaji, tukiwa tunahitimisha kipindi chetu cha Stori za Mtaa, mada husika tuliokuwa nayo hapa ndani ni je, kwa nini kumekuwa na ongezeko kubwa la watoto wa mitaani? Je, kinachosababisha ongezeko kubwa la watoto wa mitaani ni wazazi au watoto wenyewe? Umeweza kuwasikia watu mbalimbali wakizungumzia swala hilo, lakini pia umeweza kumsikia mwenzangu ambaye tulikuwa naye hapa studio, naye ameweza kulizungumzia swala hilo. Tukiwa tunahitimisha kwa uchache tu, ushauri wako kwa wazazi lakini pia na kwa watoto ni upi hasa tukiwa tunaendelea kuweza kulitokomeza hili swala la ongezeko la watoto wa mitaani?
Mimi nafikiri jambo kubwa ambalo tunaweza tukalisimamia, tusimamie upande wa wazazi, kwa sababu wenyewe ndo watu wa kwanza kabisa ambao wanatengeneza misingi ya mtoto.
Mm.
Tuwaombe kwamba katika yale mazingira ambao wanalea watoto, wawalee katika mazingira ambayo kila mmoja ataona fahari ya kusema kwamba yule ni mtoto wa fulani. Lakini kila mtu akianza kumnyoshea yule mtoto kwamba mtoto wa fulani ameiba, mtoto wa fulani amefanya hivi, mtoto wa fulani hakai kwao, kidogo inakuwa sio vizuri. Kwa wazazi wakae katika ile misingi ambao wanaweza wakapata fahari ya kujiona kwamba na sisi tuna watoto. Lakini pia kwa taasisi za serikali na ambazo sio za serikali, lakini pia kwa viongozi tuweze kuwaomba kwamba katika kutatua hili ambalo limekuwa ni changamoto sana, tuwaombe sasa waweze kutia mkono, kwa sababu kuna watoto ambao sio kwamba wametengwa kutoka kwa wazazi wao, lakini wametoka katika mazingira ambayo ni magumu.
Mm.
Mtoto hana baba, hana mama, lakini amejikuta yuko wapi? Yuko mtaani. Kwa hiyo tungeomba katika hayo makundi ambayo nimeyataja hayo matatu, serikali ambayo inaweza ikawa ndo nguzo kuu iweze kusaidia kuwachukua hao watoto kuwaweka katika sehemu nzuri, lakini zaidi ni kuweza kuwapeleka shuleni, kwa sababu wakishapelekwa shuleni tayari tutakuwa wameshakombolewa kifikra na katika nyanja nyingine zote ambazo anaweza sasa baada ya kumaliza masomo yake akajisimamia yeye mwenyewe.
Ndio. Haya, mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya mawazo ambayo ameweza kuchangia mwenzangu ambaye tulikuwa naye hapa studio. Sisi tukutakie siku njema, lakini kama ambavyo umeweza kuona kile ambacho tumekijadili na watu mbalimbali wameweza kuzungumzia swala hili kuhusiana na ongezeko la watoto wa mitaani. Je, ni wazazi ndio wanaopelekea ongezeko la watoto wa mitaani kuwa kubwa au ni watoto wenyewe? Sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema. Jina langu ni Sada Mzinga, lakini siko peke yangu, nilikuwa na mwenzangu.
Ima Pesa Mbili.
Tukutakie siku njema.
I sing for you, mama. I love you, mama. I sing for you, mama. I love you, mama. I sing for you, mama. I love you, mama. I sing for you, mama. I love you, mama. I sing for you, mama. I love you, mama. I sing for you, mama. I love you, mama. I sing for you, mama. I love you, mama.